Yes, hapa ni mtaa kabisa ambapo nimekuja kwa mara ya kwanza kwa sababu ya vitu ambavyo vinaendelea duniani temu hii hapa hususan Tanzania. Ya taarifa ya Ummy Mwalimu, waziri wa afya, kuweza kuitangazia umma ya Tanzania kwamba tayari ugonjwa wa korona umeweza kuingia Tanzania na ni baada ya kuonekana mgonjwa akiwa Arusha. Leo tumeamua kuja mtaani direct kabisa kwa ajili ya kuja kuzungumza na wadau hususan wadau wa afya, na leo tupo eneo moja lipo mkabala na Villa Park Resorts Mwanza Tanzania. Kama unaona kwa mbali pale pameandikwa Shingwa Pharmacy, Shingwa Pharmacy ambao tuko nao na tutazungumza nao mengi sana ambayo yanahusiana na ugonjwa huu hapa wa pharmacy, ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukajikinga, lakini pia ni jinsi gani ambavyo Watanzania wanaweza wakawa na uelewa mkubwa sasa kuanzia leo baada ya kuzungumza na hawa ambao wanahusika na uuzaji wa vitu ambavyo tumeambiwa kwamba vina afadhali fulani hivi ya kutukinga, ingawaje sina uhakika kama ni 100% kabisa. Karibu sana. Okay, kama ambavyo unaona watu wanaendelea na shughuli mbalimbali ndani ya jiji la Mwanza, na hapa ni Shingwa Pharmacy ambapo tumefanikiwa kuingia. Sister, mambo vipi?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Ah, hivi unamsikia vizuri lakini huko?
Karibuni.
Okay, tuko hapa kwa ajili ya kuweza kufahamu ni jinsi gani ambavyo tutaeleweshwa juu ya ugonjwa huu wa corona.
Ndio. Ndio.
Unaitwa nani na hapa pia panaitwaje before?
Kwa majina naitwa Violet Temison Kisanga.
Sauti kidogo.
Naitwa Violet Temison Kisanga.
Yes.
Napatikana hapa Shingwa Pharmacy, mkoa wa Mwanza, iko mtaa wa Furahisha mkabala na Villa Park Resort.
Okay. Corona ni nini kwa mtu ambaye ndo kwa mara ya kwanza anasikia kutoka kwako wewe, unaielewa vipi?
Corona kwanza ni ugonjwa unaoambukizwa kwa virus. Ni ugonjwa wa virus.
Yes.
Wanaweza kuambukizwa kutoka kwa mgonjwa ambaye ameshaumwa corona kwenda kwa mtu ambaye haumwi corona kwa njia ya mgonjwa wa corona anapokohoa bila kuziba kinywa chake, yale mate yakimdondokea mtu mwingine anapata ugonjwa huo. Pia akipiga chafya bila kuziba mdomo wake na pua kwa njia ya ile mvuke unaotoka baada ya chafya au makamasi yanapomrukia mtu mwingine anaweza akapata corona. Pia corona inaambukizwa kwa msongamano wa watu, pia kwa kushikana. Pia mtu anapojishika, mfano anajishika uso, pua au mdomo au masikio, pia anaweza akatoa bakteria kutoka kwenye, akatoa virusi, virusi vya corona kutoka kwenye mkono kupeleka kwenye mwili wake kwa njia ya kujishika. Kwa hiyo tunashauri watu wasio wanapenda kujishika uso, macho na masikio.
Naona umevaa maski hapo. Ina maana gani? Hii inatusaidia nini kama wale ambao sasa tunaogopa kupata virusi hivi vya corona? Inatusaidiaje? Mimi ambaye sijavaa maski na wewe ambaye umevaa maski, mimi na hatari ipi kubwa sana kuweza kupata corona kuliko wewe ambaye umevaa hiyo?
Mimi ambao nimevaa maski ni vigumu hata ni wewe hapo ukikohoa au ukipiga chafya mimi kupata ile hewa yako. Pia katika tunapokuwa karibu, tunaposogeleana, pia ni vigumu mimi kupata hewa yako unayoitoa.
Yes.
Pia hata kama unakuta na mwingine labda anaongea kwa kurusha mate au labda mkiwa katika contact ya karibu, una uwezekano labda anaweza akapiga chafya au akakohoa mate akakurukia. Kwa hiyo mimi hapa sio rahisi kupata mate.
Lakini kwa vile ambavyo mimi naiona hii, naona ni nzito sana, inaniwezesha vipi mimi kuweza kupumua kwa urahisi?
Pia kwa ndio.
Hakuna ambazo zinaweza zikawa ni nyepesi ambazo zinaweza zikatusaidia alafu ikawa ni rahisi sana kwetu kuweza kuzitumia.
Ndio.
Na hivi ambavyo nimeshika tu tayari hivi nimeishika hivi, hakuna hatari yoyote ya kuweza kupata ugonjwa.
Hapana.
Mm.
Hii hapa ni sio ngumu kwamba unashindwa kupumua.
Mm.
Material yake though ni mazito, lakini Hayambani mtu kwamba akashindwa kupumua au akakosa hewa.
Okay.
Hapana. Na pia yenyewe ilivyokaa material yake ni yapo transparent. Hayawezi kumkosesha mtu hewa.
Okay.
Na jinsi ya kuvaa, as you can see, huku kuna nyeupe, alafu huku nje kuna colored.
Yes. Yeah, okay.
Kwa hiyo mimi ninavyovaa hivi, nyeupe inavyokaa ndani alafu kale inakuwa nje, ina maana siruhusu hewa yangu kutoka nje. Na pia wewe siwezi nikairuhusu hewa kutoka kwako kuingia ndani, kulingana na hii hapa inazuia hewa kutoka nje kuingia ndani. Na mimi pia hewa yangu haiwezi katoka nje kukufikia wewe.
Lakini pia sisi Watanzania tuna tabia kubwa sana ya kushare vitu.
Ndio.
Imetokea wewe unaondoka unaenda mjini, upo nyumbani, alafu nyumbani kuna maski moja kama hii hapa, si ndio?
Ndio.
Unaweza ukamruhusu rafiki yako akaivaa na akaenda kuzurura nao afa akakurudishia ukavaa?
Hapana, hairuhusiwi kwa sababu hii mask utakavyoichukua wewe tayari umeshakaa nayo, umeshakaa nayo, ina maana umeshaeka hewa pale kwako, pale hewa yako.
Kwa nini? Yeah.
Ina maana kwa vyovyote vile mimi nikiitoa nikakupa wewe, kama nilikuwa na ugonjwa wote wa hewa, hata kama ni virus au ni ugonjwa mwingine, kama ni corona virus au ni ugonjwa mwingine kama TB au magonjwa mengine ambayo yanaambukiza kwa hewa, utakavyoivaa wewe utapata yale magonjwa.
Yeah, okay.
Kwa hiyo hairuhusiwi kushare.
Ah, vizuri. Okay, hairuhusiwi kushare mask, si ndio?
Ukichukua mask yako unatakiwa utumie wewe mwenyewe, usimkabidhi mwenzio wala msitumie wawili au watatu.
Hiyo nani hapo hivi naona kama ina matundu haya. Haya yanasaidia nini?
Ndio, haya yanasaidia kupitisha hewa kwa kiwango kidogo ambacho pia inakuwa kama ina material fulani ambayo yanakuwa yanafyonza. Kwa hiyo hata hewa inayoingia inakuwa imepitia kwenye hizi matundu. Kwa hiyo yanakuwa hayaingii
Okay. Naona pia zipo za aina tofauti. Kuna hii nyeupe ambayo imeandikwa, lakini pia kuna hii nyingine ya blue.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hizi zina utofauti gani na ipi salama zaidi na zina bei gani pia?
Ndio. Kwa bei zote ziko bei moja.
Ndio.
Na kwa material zinatofautiana.
Okay. Ipi bora zaidi kati ya hizi?
Bora kati ya hizi I can say hii hapa ni bora zaidi.
Hii ni bora zaidi.
Ndio.
Kwa nini hii ni bora zaidi na hii sio bora zaidi?
No, sio kwamba zote sio bora. Yaani kuna good, best and best. Zote ni sawa.
Okay.
Zote ni sawa tu, hazina tofauti.
Zote ni sawa, si ndio? Tofauti ni kala na
Tofauti ni nani? Jinsi ilivyokaa na rangi na material.
Okay, vizuri. Naona kwa upande huu tumemaliza, lakini naona hapa kuna sijui ni mafuta, sijui ni maji ya aina gani. Unaweza ukatuelezea ni nini? Na naona imeandikwa sanitizer. Yes, sanitizer. Hand sanitizer. Hii ina faida gani na inasaidia nini pia kwa waathirika au wale ambao hawajaathirika na virusi hivi vya corona?
Ndio. Hii hand sanitizer hii ni inaua bakteria.
Inaua bakteria.
Ndio.
Okay.
Na mtu anaweza akaitumia akiwa either amesha nawa mikono yake na sabuni au hata kabla hajanawa mikono na sabuni. Ina maana hizi hapa kama mtu ambaye hana access ya sabuni na maji katika muda huo, anaweza akachukua tu hii akapaka kama mafuta akawa amekill bacteria.
Okay.
Kwa hiyo ni instant.
Kwa hiyo hii ni ndogo, hii ni jet inaitwa
Hizi nyingine tofauti, hii na hii ni kitu kimoja, tofauti yake ni brandi na nani na ujazo.
ni kitu kimoja, tofauti yake ni
As you can see ina mili 100, hizi zina 200.
okay. Na kuhusu huku naona kuna Dettol and naona hiyo ni spirit.
Spirit. Yeah.
Aha.
Dettol and spirit they are zinaweza pia kumsaidia mtu kujikinga na coronavirus kwa sababu hizi hapa zinaua bakteria na virus pia.
Okay.
Hii hapa ukiangalia Dettol hapa kwenye maandishi ya nyuma wameonyesha kwamba kuna virus wanaweza wakauliwa kwa kutumia Dettol, ambayo moja ya virus hizo wameandika kuna human coronavirus.
Human coronavirus. Na hii imekuja baada ya corona kupatikana au ilikuwepo, hilo neno lilikuwepo before?
Ndio. Hii Dettol ilikuwepo, inatumika kama antiseptic, watu wanatumia kuogea, kunawia, na maneno pia yalikuwepo, lakini sasa hivi watu wamekuwa na huu ujuzi, wamegundua kuhusiana na kutibiwa kwa corona baada ya ugonjwa kutokea, lakini kwamba haya maneno na hii Dettol ilikuwepo na inatumika kila siku.
Na haya maneno yalikuwepo au yamekuja baada ya corona? Okay, hii maski una uwezo wa kubadilisha baada ya muda gani?
Maski
Yaani labda nimevaa leo natakiwa ninunue nyingine mpya baada ya muda gani au hadi itakapoharibika?
hapana, hauwezi, sio lazima sana kubadilisha, unaweza ukatumia hiyo hiyo.
Hata mwaka mzima.
Tunabadilisha.
Okay, naomba kufahamu bei ya hivi vitu inakuwa ni shilingi ngapi ili tuweze kufahamu kama Watanzania wananchi.
Ndio. Sijaongea kuhusu hii spirit.
Spirit then.
Spirit nayo inakuwa said kwamba inaweza ikasaidia kuua coronavirus mtu akiwa amekuwa contact na watu ambao wana virus, kwa sababu spirit ina contain alcohol ambayo ni hii hapa.
Okay.
Spirit ni alcohol, ni alcohol.
Spirit.
Kwa hiyo ndio
Kwa hiyo nikinywa hapo mimi nalewa. Nalewa kabisa, yani ninakuwa na mtingo wanasema.
unaweza ukafa kabisa.
Okay.
Kwa hiyo spirit ni alcohol, so inakuwa said kwamba alcohol inaweza ikaua viruses mtu akiwa ananawia au akiwa ana apply baada ya kunawia.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia hizi hand sanitizer zote zina alcohol, na kama ukiwa umenunua hand sanitizer ambayo haina alcohol, basi hiyo haina uwezo wa kuua virus za corona.
Okay. Twende kwenye bei. Bei ina bei gani? Tuanzie hapa. Hapa naona shilingi 10,000. Sijui kama mnaona jamani, shilingi 10,000 ya Kitanzania hii kama ambavyo mnaona. Ni Watanzania wangapi ambao wanaweza kuafford hii bei ya shilingi 10,000 kwa ajili ya kununua maski, wakati hela kula tu yenyewe inakuwa ni tabu? Lakini nimeambiwa zote zina bei moja, hii pamoja na hii. Lakini pia nikija huku naona shilingi 40,000. Ni Watanzania wangapi ambao wanaweza wakanunua hand inaitwa hand
Hand sanitizer.
sanitizer ambayo ni shilingi 40,000. Kikopo hiki hapa tutatumia kwa muda gani ambao sisi tunaweza tukaendelea kuishi kama hivyo? Jamani, mimi naona kama tutaisha kabisa. Hebu tuelezee kuhusu bei, kwa nini zina gharama kubwa kiasi hiki?
Bei hapo awali ndio.
Au kwa sababu ya kufa kufaana? Kwa hiyo kwa sababu ya tatizo limetokea, kwa hiyo tunapitia humu humu kuweza kujiingizia kipato.
Hapana, bei hapo awali ilikuwa ni bei ndogo, lakini sasa hivi imetokea kupanda kutokana na demand.
Imetokea kupanda.
Kutokana na demand.
Naomba hapo ongee kwa sauti ili tuweze kuelewana.
Demand
Kwamba
bei mara kwanza hapo awali ilikuwa bei ni ya chini zaidi ya hapa inapouzwa, ila sasa hivi bei imetokea kupanda.
Okay. Ilikuwa bei ya chini. Hapo hapo twende polepole hapo.
Ndio, ndio,
Mwanzoni kabla ya ugonjwa kuwa mkubwa au kufika Tanzania,
ndio, ndio,
bei ilikuwa ni ya chini. Ilikuwa inauzwa shilingi ngapi?
ndio. Hii hapa tulikuwa 10,000,
Hii ilikuwa ni bei gani?
Hii wakati zinaingia huu ugonjwa hujafika, kwanza hii tulikuwa tunanunua 2,000.
10,000,
Shilingi 2,000. Hii jamani, kama mnavyoiona, hii ilikuwa ni shilingi 2,000, lakini leo ni shilingi ngapi?
Yeah, 2,000. Sasa hivi 20,000.
20,000.
Leo ni shilingi 20,000.
Kutoka kwenye 2,000 hadi 20,000.
Kutoka kwenye 2,000 mpaka kwenye shilingi 20,000.
20,000.
Imagine tutabaki. Mimi nafikiria kutoka kwenye 2,000 mpaka kwenye 20,000. Kwa hiyo shilingi 18,000 nzima imeongezeka hapo.
20,000 imepanda.
Lakini hii Dettol ni shilingi 7,000 leo.
Yeah.
Kabla 7,000 ilikuwa ni shilingi ngapi?
Of course hii data haijapanda, bado iko hapo hapo.
Haijapanda. Tumshukuru Mungu kwa hili. 40,000
Hiyo 40,000 tulikuwa tunainua 8,000,
ilikuwa shilingi 8,000, kutoka kwenye shilingi 8,000 mpaka shilingi 40,000.
sasa hivi 40,000. 40,000.
Sawa? Kutoka kwenye 8,000 mpaka shilingi 40,000 kwa sababu tu ya ugonjwa wa corona. Imagine kweli ni nini serikali inabidi iangalie mambo ambayo yanakwenda kutendeka. Mimi nashindwa kuelewa. Lakini pia hizi maski sasa hivi ni shilingi 10,000.
10,000.
Ilikuwa shilingi ngapi before?
Yaani before hizi zilikuwa 1,500.
Ilikuwa shilingi 1,500.
Mia
Kutoka kwenye shilingi 1,500 mpaka shilingi 10,000.
mpaka 10,000.
Nini kinachoendelea? Kwa nini bei imepanda kiasi hicho afu kwa muda mchache?
Na yaani of course bei imepanda kwa sababu hivi vitu vimekuwa ni adimu.
Sasa
Hamjajaribu kulalamika kwamba wateja wenu sasa au wananchi, unajua kuweza kuiweza hii bei ambayo iliyopo ni kitu kigumu sana. Yaani mimi ukiniambia shilingi 10,000 sasa hivi nayo tukagombana.
Ni kweli, lakini hivi vitu kumbuka, yani ugonjwa umekuja ghafla.
Kwa hiyo ghafla na bei ghafla.
Alafu hivi vitu walikuwa navyo watu wachache.
Okay.
Sasa baada ya kugundua hivi vitu vinahitajika kwa haraka, alafu wenyewe au watu wachache ndio wanavyo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa bei wanayouza sio bei elekezi. Kwa kila mmoja unakuta anauza bei anayoitaka yeye.
Kwa hiyo sasa hivi hakuna bei elekezi ya hivi vitu, si ndio?
Ya bado
Ndio maana vimepanda sana bei.
ndio maana vimepanda
Kwa kila mtu anajiamlia bei yake,
bei anayoitaka yeye. Sasa kama anavyo vingi anauza bei anayoitaka yeye, na anajua kabisa mtake mstake lazima mtanunua.
mtanunua.
Unaona? Kwa sababu na sisi kwa kuwa wateja wetu unakuta wanavihitaji, hatuna budi kwenda kununua ile bei.
Mmekutana malalamiko gani ya bei ya hivi vifaa vya kujikinga na corona?
Mengi sana. Wanalalamika sana, watu wanalalamika sana, wanasema bei ni kubwa, wengine mpaka wanakuja wanatukana, mpaka wengine wanasema maybe tunauza vitu fake. Unaona? Sasa mwingine mpaka ananunua hivi ili adhibitishe kwamba ni halali, anaomba receipt.
Okay.
Receipt ipo, lakini kama vile anataka hakikishe, je, ni kweli hiyo bei?
Ni kweli ambacho mnakiongea?
Maybe unakuta mtu mwingine unakuta katumwa, ameagizwa yeye. Kwa kufika hapa labda maybe wamezoea. Kwa mfano kuna mwingine zilikuwepo before kabla ya ugonjwa. Mtu mwingine labda ni kwa sababu zimepanda almost ni kama wiki mbili zilizopita.
Okay.
Mtu kabla ya hapo alikuja akanunua shilingi 6,000. Kaagizwa tena kaja akakuta shilingi 40,000 au kaja akakuta hiyo 6,000 inauza shilingi 20,000, lazima ashtuke.
Lazima ashtuke aone kama unamwibia.
Lakini na sisi tunamwambia yeye, na sisi tuliziuza kwa bei hiyo, lakini zimeisha, hizi tumeleta zingine, na kule tunapofuata sisi tumepandishiwa.
Toka ambavyo waziri wa afya Ummy Mwalimu ametangaza kuhusu ugonjwa huu Tanzania, mpaka sasa hivi mmeuza vifaa kwa kiasi gani? Vinauliziwa kwa kiasi gani?
Wanaviulizia sana sana sana, lakini sasa sema ndio hivyo, wateja wanakuwa ni wachache. Mwingine changamoto
Changamoto kubwa kwenye wateja kuwa wachache kuvinunua, sababu kubwa ni ipi?
bei, kwa sababu ni bei. Unakuta mtu
Ombi lako kwa serikali.
ombi langu kwa serikali,
Hebu angalie kabisa hapo.
naomba basi watuletee vifaa kwa wingi ili na sisi watu wa hali ya chini tuweze kuvipata kwa bei nafuu. Lakini sasa wakiendelea hivi basi kama vitakuwa vipo, najua wapo wataalamu wengi sana wa afya.
Ndio.
Sasa kama bei itakuwa hivi na wengi hatutakimu matumizi ya hii kwa sababu ya pesa, watutafutie alternative nyingine ambayo inaweza ikatusaidia ku avoid huo ugonjwa kwa urahisi zaidi.
Yes. Unapatikana wapi kwa mtu ambaye anahitaji kuja kuvipata, labda yeye atalizika na bei and tunawapataje, labda kama kuna namba za simu pia kwa urahisi zaidi tuweze kuwapata. Na mnaitwaje pia?
Tunapatikana hapa Kirumba. Kirumba tuko opposite na Villa Park, au mwingine anaweza akafika hata Rockstimo hapo. Tuko karibu sana na jengo kubwa la Rockstimo. Pia tuko hapa, kuna ofisi moja inaitwa Shingwa Pharmacy, ndio tunapatikana hapa. Na kwa namba za simu unaweza ukapiga kwa kutumia namba hizi 0752 06 35 68. Shingwa Pharmacy tunapatikana hapa Villa Park. Tuko mbadala na Villa Park.
Villa Park ndipo ambapo unawapata Mbengwa, si ndio?
Asante. Shingwa.
Shingwa.
Shingwa Pharmacy.
Majina na hesabu kidogo. Shingwa Pharmacy. So kama una mahitaji yoyote pia ya dawa na nini, unafika eneo hili hapa jamani. Tunafanya hivi tuna sign out hivi. Sije kama nimegeuza yakanikuta yaliyomkuta dadangu mmoja hivi.
Nimegeuza.
Nimegeuza.
Corona inaua.